Madafu, mambo vipi?
Poa kwema, kama kawaida.
Kama kawa. Mwamba anasemaje? Bwana, mashabiki wangetaka kufahamu maandalizi yako kuelekea katika fight yako ya kesho.
Bwana kwaje?
Mimi niko vizuri, nachowaambia tu kwamba waje wasiogope, na wapigia mtu, yaani nampiga kama ngoma, ndio unaona, waje wasiovie, mimi niko vizuri.
Nishakutafuta kila kona ya dunia, nishakuulizia kila kona, kila njia. Naishi wapi? Wewe unaishi wapi?
Inawezekana ulishawahi kupigana nyuma kwenye mapambano mengine, lakini mapambano rasmi ambalo linarushwa kwenye television ni kesho.
Ungejua nyumbani kwako mbona ningeshakutibia, ningepata namba yako mbona ningeshakupigia. Unaishi wapi?
Umejisikiaje na umejipangaje?
Unaishi wapi?
Maanake unatazama na taifa zima hili Madafu.
Sema kama una muda tuongee.
Kwanza nimejisikia faraja sana. Kikubwa kwanza nimshukuru Meja Semunyu kwa kuweza kunipa nafasi hii.
Please una muda tuongee.
Niwashukuru Azam TV, niwashukuru wadhamini wangu Kuambiana Investment na Holo Matelefone.
Please naomba tuongee.
Lakini nachoahidi tu kwamba ni kesho nawafanyia kitu kizuri kama kuwalipa fadhila kwao.
Kabla pambano inabidi tuongee na Mungu, au sio?
Wastani kwa idadi kesho utagawa.
Sikia, ni muda sasa nimezunguka kutafuta namba yako, nimeulizia kwa watu wanaonesha hata ndugu zako, ila nilichobatika kuonesha watu nyumba zako na kuta watumishi wako, nikiuliza joma
Bila shida yoyote. Bila shida yoyote. Japokuwa amenizidi kilo nyingi, kilo 5, lakini yani mimi ni kama sisimizi nitamwaibisha tembo kesho.
kamata namba
Sisimizi utamwaibisha tembo.
Mimi ni kama sisimizi kesho nitamwaibisha tembo.
maana na maongezi na wewe ya kina sana, pengine kuche kupitia maombi shakwamba huu mwaka 10 na upo kimya sana, au pengine mimi na dhambi kuliko wengine, utaki ulipoweka kambi nifike pengine.
Kamanda Madafu amekuzidi kilo, amekuzidi urefu. Haitakuwa changamoto kwako kupambana naye kwa sababu anaonekana ana height ndefu, lakini pia amekuzidi na kilo.
Hiyo mimi sioni kama itakuwa ni shida, ndio maana nimekwambia mimi ni kama sisimizi nitamwaibisha tembo siku hiyo.
Afu watu wanaposema kwamba Mungu sio Sumani, huyo Sumani ni nani? Pengine unaweza kanambia kwa nini? Kwa nini kama Mungu mmoja unaubaguza dini?
Maana sisimizi ni mdogo, haonekani hata kwenye mwili wa tembo, lakini akishaingia sehemu anamdondosha tembo yeye mwenyewe tu anakaa.
Kwa nini usiweke dini moja na hoja ingekuwa ni moja? Nadhani hata kila mmoja ingenu. Kwa nini kwisha turidhika hata sijui kwa nini?
Moja kati ya pambano ambalo lina mvuto na watu wanalisubiria kwa hamu ni wewe.
Kwa nini watu wanafariki na waloshika dini? Na kama wewe unaishi juu na tukifa tunakuja kwa mbinguni.
Bila shaka hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anakutazama kesho.
Sasa kwa nini tunazikwa chini? Kwa nini unachukua wanyonge na unawacha magaidi?
Una kitu gani ambacho unaweza kumwambia rais kesho?
Na kwenye kesi zao nasema Mungu ndo shahidi.
Maanake ni mtu ambaye alikuheshimisha baada ya kuuza madafu na ukaweza kupata jina.
Binadamu wengi tunapenda utupende, ila kuna binadamu amependa umpende zaidi.
Kitu gani ambacho unaweza kufanya kama dedication kwa rais kuhakikisha kwamba amekupa title?
Kwenye kifo cha AKA kipa linitishi, nijidefend sa vipi kifo cha au pendi tunapofanya huu mziki la kipaji sulitupa wewe ili tujitafutie riziki na kuishi ni kamali kama mchezo wa karata.
Kwanza namshukuru sana kwa kuweza kudhamini watu kama sisi maskini kuweza kukaribia maeneo kama yale, maeneo matakatifu, kiasi kwamba anafanya mpaka ndoto za watu kama sisi kuweza kutimia.
Mefanya game ya rap bongo, nimefungua marapa, ngenipa mamlaka ya kuchagua kumchukua, ningemwacha Godzilla kisha ningechukua Morapa.
Mimi tu nachomwahidi kwamba nitaenda kufanya kitu kizuri ambacho kitamuonesha kwamba mimi kweli ni komando, japokuwa sijapata nafasi ya kuingia huko jeshi, ila natamani sana nitamfanyia kitu na yeye namuomba anifanyie kitu.
Futa shingapi inatosha kuongea na wewe bigi, maana namba yako juzi nimepewa na Zumaridi, kila kipiga patikani sio maana Zumaridi naye stori zake wa hii imekuwa biashara,
Nitamfanyia kitu na yeye namuomba anifanyie kitu.
Kwa ngumi za kesho utazitumia kutuma salamu kama kuna nafasi ambayo inaweza ikapatikana kwenda jeshini, mama akupe fursa hiyo.
imechange from the color, wapigaji ni wengi mpaka kukoka. Muumini akitaka gari kanisa linamwombea, mchungaji akitaka gari kanisa linamchangia.
Ndio, ndio.
Mlevi anamkumbuka Mungu akiwa baa, au mlokole anamkumbuka demu akiwa chachi, ndege wangani ambaye alimi na ashindi njaa, au mimi
Ndio maana yangu. Na yaani nampigia mtu pia ujue sasa kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mimi niko vizuri.
Unajiamini sana Madafu.
haso kila siku na bado sipati.
Raundi ya ngapi atoboi?
Raundi moja atoboi.
Moja.
Matabaka umewapa matajiri mafukara kwa
Atoboi raundi moja.
Huo unapata wapi Madafu?
pindi unaninyima wewe unaruhusu nenda wivu.
Maana naye kafanya mazoezi.
Kwa sababu mimi najijua, mimi nafanya mazoezi hapo yule wa kawaida tu.
Wewe umenipatia maumivu. Dadangu naamini kwamba wewe upo kanisani, ndio maana kesho kikuomba sana uko kanisani.
Yule wa kawaida tu. Mdomo wake utamponza.
Ana jia mwaka 3 toka team chuo, ila shoga
Mdomo wake utamponza kesho.
Ndio.
zake wadangaji.
Utatoa burudani zile style, maana kuna kupigana kwa swaga na kuna kupigana kwa kukaza.
Kakangu naamini kwamba wewe uko msikitini, ndio maana najitoa kila siku kwenda kazini.
Kitu gani utambadilishia style au utacheza style moja?
Familia inalala njaani kuta kuchele na jirani yake mganga Dele anapeta mchele.
Mimi sio mwigizaji, mimi sio dancer, mimi ni mpiganaji. Mimi naingia kufight
Bwana, shukrani sana.
Na wala mimi sio mchekeshaji, mimi naenda kufanya kazi ulingoni. Kwa kazi anayo.
Yes, ndio mambo kama hayo, burudani inaendelea, lakini vile vile ngumi zinaendelea, kwa sababu ngumi pia ni entertainment
Watu wana wasiwasi utakuwa kama Mandonga bwana. Umepata promo kubwa lakini uwezo mdogo.
Mimi ningekuwa ni mchekeshaji ungekuwa unaniona TikTok.
kama kawaida. Yote haya ni mambo ya DAR Boxing Derby, ambapo Beat Second Media chini ya Meja Semunyi ndio anafanya yote haya chini ya udhamini mkubwa Kuambiana Investment Company
Kwa sababu kama jina nishakuwa nalo, ila kwa kuwa mimi sipo hivi. Ngoja niwaonyeshe kwamba mimi kipaji changu kipo wapi.
Ongea na mashabiki zako pale ambao wanakutazama.
Limited. Kunao Tour Chicago wamejaa tele, logistic kwa ajili ya mizigo yako inatoka nje ya nchi na kuja ndani ya nchi, na wewe vile vile kusafirisha kwenda nje ya nchi.
Nachoambia tu kwamba kesho waje kwa wingi hapa viwanja vya Posta Kijitonyama kuweza kushuhudia mikono ikiongea.
Kiwelo Auto Spare, Bongo Boxing Safari, Euromax Creative
Shukrani. Kila la heri.
Poa poa.
B.